Treyzah sijui yupo wapi.
Yes, na Treyzah pia.
Treyzah mkali sana yule dogo, mkali sana.
Kwa pamoja yao ambavyo wao umewataja wa kike pamoja na wa kiume. Unahisi nini wanakosa? Ndio maana
Exposure tu. Yani game yetu imekaa kisystem. Game yetu imekaa kimipango. Kama una roho ngumu labda kama yangu mimi, ngumu sana kufanikiwa, ngumu sana. Watu wanataka sijui uweje yani, umeelewa? Game yetu imekaa kisystem sana. Ndio maana vipaji vingi havionekani siku hizi, ukuti vipaji vinachomoka. Unaelewa, watu wanafuata sana maelekezo kuliko kufata vipaji. Unaelewa, mimi ni moja kati ya watu, kuna kitu kinaniboa sana. Mimi ni moja kati ya watu ambao na push sana watu. Unanielewa? Nikiona ngoma kali ni mgumu sana kuacha ipite bila kuipost. Mgumu sana kuacha ipite bila kusupport. Unanielewa? Kwa hiyo huwa nawaombea connection sometimes. Bana, mfanye interview dogo. Lakini watu wanataka na wewe mwenyewe uende kwenye interview. Unaelewa?
Yes.
Yaani umpe tag. Sasa msanii mdogo lakini ana ngoma kali. Hautaki kumpa airtime. Unaelewa? Eti kwa kuwa hajulikani. Atajulikanaje kama wewe hutamjulisha?
Hutamjulisha, yes.
Unaelewa? Just give him time. Mpe muda. Mpe muda wako muoji. Watu wataanza kumjua kutokea pale. Unaelewa? Lakini mi natoa sana connection za hivyo. Nawaombea sana wakati mwingine hata kabla msanii hajajua. Nikishajua tu hii ngoma kali nawatumia ma presenter, jamani, ngoma kali ama nyewe mnaisikiaje? Kama kali basi mpeni airtime, muiteni kwenye kipindi. Unaelewa? Nitakupa mfano mmoja lakini sitomtaja. Ni mdada ambaye wakati anaanza mimi mwenyewe nimempa support, mtangazaji, unaelewa? Yaani tena mimi ndio huwaga naonewa sana kwenye haya maredio mengi. Kwa sababu mimi kujieleza najua na interview zote ambazo huwa nafanya zinakuwa kali sana, unanielewa? So mara nyingi huwa naitwa kwa ajili ya wale wanaoanza kutangaza, unaelewa, wale wanaofanya demo, unakuta bana Foby, huyu dada ndo anaanza bana, fanya naye kipindi, unaelewa? Nafanya naye, wakati mwingine unamrekebisha bana, hapo uliza tena hilo swali ama tufanye hivi ama hivi, unanielewa? Sijui. Anauliza tena swali, anakuoja, anatetema. Huyo juzi hapa nimemuomba nikamwambia bana, kuna dada yangu katoka mkoa, naomba basi aje kwenye kipindi umuoji. Ngoma yake ipo wapi? Hiyo hapo. Ana jina? Ana jina ndo anaanza, labda uje naye. Yaani uje naye kwa nini? Kwa nini? Kwa nini yeye asiende pale? Mbona mimi wewe niliwahi kukupa support wakati huo hujulikani?
Unaanza, yeah,
Nimekuja kufanya na wewe interview, namsaidia mdada anatokea tena kwetu huko mkoani Ruvuma. Ana ngoma kali. Video kali, unaelewa? Mwite kwenye kipindi chako umsaidie. Anataka aende na mimi. Ilinikata sana. Sijai kusema, unajua mimi sisemagi vitu nakaa navyo, lakini hichi kitu kinaniumiza. Industry inabidi ibadilike. Hawa wanaoanza wanapewa njia na nani kama sio sisi kaka zao wakati mwingine? Kwamba bana brother niunganishe na mtu fulani. Unamuunganisha naye, anaenda pale, anafanya mahojiano, anapata mashabiki angalau watatu, kwa sababu nikupe ukweli, katika kila mahojiano iwe media yoyote, lazima mtu yoyote anayesikia ataondoka na mashabiki hata wawili ama watatu. Anaongeza watu. Hauwezi kujua wapi unasikilizwa. Leo kumsikia Salamu siku moja alikuwa kwa Dozen kwenye podcast.
Yes, SK.
Sallam SK alisema haujui unaangaliwa na nani. Usiogope kwa kuwa una viewers 1000 kwenye YouTube.
Waheshimu sana watu 1000 ni wengi sana.
Hujui unaangaliwa na nani. Kuna mtu anaweza akakuona pale ndo akakupenda akaanza kukusupport. Ndio maana mimi kama mimi Foby, aniambie mtu media gani yoyote nimewahi kuidharau tangu nianze muziki mpaka leo hii. Niko tayari kwenda kwenye media yoyote. Iwe media ndo inaanza ama media ndo iko sijui wapi. Mimi mara zote nimekuwa nikienda kwenye media yoyote, sijawahi kudharau media yoyote. Media ni kitu kikubwa sana kwa mwanamuziki kwa sababu ni vitu vinategemeana ama kwa mtu yoyote ambaye anataka fame, mfanya biashara na nani, umeelewa? Kwa hiyo watu wa media pia wasisubiri kufanya kazi na watu wakubwa tu, wakati hata wao walivyokuwa wanaanza walikuwa wanawatafuta watu wakubwa pia. Unaelewa? Kwa hiyo kama wewe ili ukue ulikuwa unamtafuta mtu mkubwa, hata huyu mdogo ili akue anakutafuta wewe mkubwa.
Yeah, sure.